La kwanza ni kwamba kiwango cha upimaji wa VVU kimeongezeka kutoka asilimia 61 ya makadirio ya watu wanaoishi na VVU mwaka 2016 hadi kufikia 81 mwaka 2020. Eneo la pili ni matumizi ya dawa za kufubaza VVU kwa waviu wanaojua hali zao za maambukizi yameongezeka kutoka asilimia 95 mwaka 2016 hadi 98 mwaka 2020. Eneo jingine ni kiwango cha kufubaza VVU kwa wale wanaotumia ARV kimeongezeka kutoka asilimia 87 mwaka 2016 hadi asilimia 95 mwaka 2020. Eneo jingine ni vifo vitokanavyo na ukimwi vimepungua kwa asilimia 50 kutoka vifo 64,000 hadi vifo mwaka 2010 hadi vifo 32,000 mwaka 2020. Eneo jingine ni maambukizi mapya ya VVU kwa watu wazima, yaani miaka 15 na zaidi, yameshuka kutoka watu 110,000 mwaka 2010 hadi 68,000 mwaka 2020. Eneo jingine ni maambukizi mapya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, mother to child transmission, yameshuka kutoka asilimia 18 mwaka 2010 hadi asilimia 7 mwaka 2020. Ndugu washiriki, licha ya maendeleo mazuri niliyoyaainisha hapo juu, bado kuna maeneo ambayo yanahitaji nguvu zaidi ili kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi na hatimaye kutokomeza virusi vya ukimwi na ukimwi ifikapo mwaka 2030 kama ambavyo wazungumzaji waliotangulia wamesema, na hii ni malengo ya kidunia. Na maeneo hayo ambayo yanatakiwa kuwekewa mkazo zaidi ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi hasa kwa vijana, kwani zaidi ya theluthi moja ya maambukizi mapya hutokea kwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24, hususan vijana wa kike. Zaidi ni kwa vijana wa kike. Lakini pia ya pili ni kuzuia maambukizi mapya ya VVU na kuimarisha huduma za upimaji na matumizi ya ARV kwa makundi maalum kama jamii za wavuvi, madereva wa masafa marefu, wachimbaji katika migodi.
Shughuli hii ya upandaji mlima sasa hivi tunatimiza miaka 20. Ni tangu mwaka 2002 tumekuwa na ushirikiano huu na ndugu zetu wa GGM. Ni kitu very rare ku maintain ushirikiano kwa miaka 20 na bado mkaendelea consistently, zaidi ya hii miaka miwili ya COVID ambayo ilitutibua kidogo, lakini miaka yote tumekuwa pamoja nao. Kwa kweli ni partnership ya kuigwa ambayo wengine tunasema ni private public partnership, na sisi tunajivunia kuwa na partnership hii ambayo imeleta matunda machache nitakayosema hapo baadaye. Kwa hiyo tunatimiza miaka 20, na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa tu tulizonazo na kumbukumbu zetu zinaonyesha kwa miaka 20 hii takriban dola za Kimarekani milioni 7 zimekusanywa.